Watu wengi hawafahamu kwa nini wanawakatia tamaa watoto wao, na kwa kweli ukiangalia katika mazingira ya nje ya kibinadamu ziko sababu nyingi, yawezekana udhaifu na mapungufu ya watoto, lakini kuna sababu ya msingi sana ambayo sote tunapaswa kuifahamu. Unaposoma habari za Isaka na Rebeka katika sura ile ya 25 ya kitabu cha Mwanzo na aya ya 22 na 23, tunaandikiwa maneno haya. Tunaambiwa ya kwamba watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa faa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako, kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa katika aya hizi tunajifunza kwamba Rebeka alikuwa na watoto na akapata nao changamoto tumboni, na ikafika mahali akaona ni heri kufa kwa sababu ya ile changamoto aliyokuwa nayo kwa wale watoto. Lakini kuna hatua ya muhimu sana anaichukua, anaenda kumuuliza Bwana aliyempa watoto kwamba kwa nini napitia maumivu ninayoyapitia. Hii ndio hatua ambayo watu wengi waliowakatia tamaa watoto wao hawaichukui. Sababu sio udhaifu wao, sababu sio maumivu wanayokusababishia, lakini siku ukijua wao ni nani mbele za Bwana, utajikuta umetiwa nguvu ya kuendelea kuwabeba na kuwasaidia kuvuka katika madhaifu walionayo. Rebeka alichokiona hapa ni maumivu katika tumbo lake, na akajisikia kabisa kwamba ni heri kufa kuliko kuendelea kubaki na hawa watoto tumboni mwangu. Sasa na wewe inawezekana umefika kwenye hatua fulani ya kumkatia tamaa mwanao kulingana na tabia anazozionyesha, kulingana na mwenendo wa maisha alionao, na umefika mahali kusema kauli zile za walimwengu kwamba acha ni wachie ulimwengu utamfundisha. Rebeka hakufika hapo. Rebeka alichukua hatua ya msingi na ya muhimu. Wengi tunakatia tamaa watoto wetu kwa sababu hatujafika mahali pa kujua kusudi la Mungu juu ya hao watoto. Rebeka alipoenda kumuuliza Bwana, Bwana anamwambia mataifa mawili yamo tumboni. Kwa maana hiyo anamjulisha jambo ambalo alikuwa hajui kwanza. Alijiona kama wamama wengine kwenye mtaa alioishi, kwenye kijiji alichoishi, kwamba atabeba tu mimba kawaida na kuzaa watoto wa kawaida ambao wangeweza kuishi kwenye ile jamii. Kumbe ndani yake amebeba mataifa. Ndio maana vita ikawa kubwa ndani. Lakini tangu alipoambiwa haya maneno na Bwana na kujua lile kusudi, hakuendelea kuwakatia tamaa watoto. Na wewe hebu jiangalie na ujitazame. Kuna mahali umemkatia tamaa mtoto kwa sababu ya hali yake, kwa sababu ya performance yake darasani, namna anavyoweza kukuletea matokeo na unahangaika kulipa ada, unaona kwamba hapa siwezi kuwa na tumaini kubwa kwake. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba hebu sogea mbele za Bwana, uanze kuomba kwa ajili ya huyo mtoto, uanze kumuombea, muombe Mungu akujulishe huyo mtoto ni nani. Utatiwa nguvu ya ajabu kama ambayo Rebeka alitiwa. Maana baada ya hapo Rebeka alisimama kuwatetea wale watoto mpaka hatima zao zinakamilika. Hakuendelea tena na maumivu aliyokuwa nayo, hakuendelea kupitia tena mateso na taabu aliyokuwa anaipitia kwanza. Alibaki kusimamia kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka kwa wale watoto. Na wewe vivyo hivyo, jitahidi ufanye bidii sana kujua nini kiko ndani ya hao watoto, wameletwa ili watimize kusudi gani. Maana ukilifahamu hilo hutaona sababu yoyote nyingine itakayokupelekea kukata tamaa kama ambavyo unafanya sasa. Yawezekana unawaona katika hali mbaya, wameharibiwa na madawa ya kulevya, wameharibika kimaadili na kitabia, lakini wao yawezekana ni taifa linalopigwa vita, na wewe ukisimama ukawatetea kwenye ulimwengu wa roho, utajikuta unasimamisha hilo taifa na linakuwa kamilifu kabisa kwenye kusudi la Mungu, linapelekea kutokea kwa yale makusudi ambayo Mungu ameamua yatokee. Nikutie moyo ndani yako, usiumie, usivunjike moyo kwa sababu ya hali unayomuona nayo mtoto wako. Fanya bidii kukaa mbele za Bwana, kumuuliza Mungu, kwa nini mwanangu anapita haya? Kwa nini tunapitia haya tunayopitia? Na Mungu atakujulisha kusudi lake na mapenzi yake katika maisha ya mtoto huyo. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Bwana umempa nafasi ya kusikiliza ujumbe huu. Ninakuomba ukamtie nguvu ndani yake, asichoke wala kukatia tamaa watoto wake, bali awe na bidii kutafuta kusudi lako. Neema ya kwako na nguvu ya kwako vimsaidie, ukamwezeshe Bwana kulitetea hilo kusudi utakapomjulisha, ili Bwana mapenzi yako yatimizwe na yakamilike, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.